Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limepiga marufuku zoezi la uchimbaji wa mchanga katika bonde la Mto Mpiji unaotenganisha jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kutokana na uharibifu wa mazingira unaohatarisha makazi ya watu. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi wa mto huo, meneja wa uzingatiaji wa sheria NEMC Hamad Taimur amesema eneo hilo liko hatarini kutokana na mmomonyoko wa udongo unaosababisha uharibifu mkubwa wa mazingira, hivyo hatua za madhubuti zinahitajika ili kulinda mazingira.
Naitwa Hamad Taimur Kisiwa, ni meneja wa uzingatiaji Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Leo tumefanya ziara katika eneo la Mto Mpiji ambalo ni mpaka wa Dar es Salaam na Pwani, katika haswa eneo hili la Kibwegere ambapo ukiangalia kuna uchimbaji mkubwa wa mchanga unaoendelea. Uchimbaji huu wanasema wanasafisha mto, lakini vile vibali vya kusafisha mto walivyopewa vyote vina masharti muhimu ambayo yalipasa kuzingatiwa. Sasa ukiangalia hali ilivyo hapa, hayo masharti hayajazingatiwa. Huu ni uchimbaji wa moja kwa moja ambao unaathiri sana mazingira. Ukiangalia maeneo ya juu kule kuna nyumba zinataka kuanguka, ziko katika ukingo kabisa wa mvua kutokana zimeliwa sana na maji na huu uchimbaji. Ukiangalia vyombo vizito vinaingia, mashine nzito zinaingia pamoja na magari. Kwa hiyo wananchi wamelalamika sana, tumeona leo tuje tufanye ziara hapa, na kwa ziara hii sasa tunasitisha uchimbaji katika huu mto Mpiji wote. Kwa wote ambao wanasikia wanaosema wana vibali, tumesitisha vibali hivyo leo hii, na mashine zote tunaziamuru zitoke mtoni ili sasa waje ofisi za NEMC kwa ajili ya kupata utaratibu kama kweli wanataka kusafisha mto. Lakini huu unaoendelea saa hizi ni uharibifu wa mazingira na tumeupiga marufuku. Watu wote wenye vibali, wasio na vibali, tunataka wasitishe mara moja shughuli zote zinazofanyika mtoni na pembezoni mwa mto. Sheria ya mazingira inataka ndani ya mita 60 kusifanyike shughuli zozote za kibinadamu. Hata hawa unaona wana mashamba na nini, ilipaswa wawe hawapo. Lakini haswa hawa wenye vijiko, wenye magari makubwa na nini, tumesitisha magari hayo yasiingie mtoni wala yasibebe mchanga. Aidha ana kibali kutoka wapi, kutoka wapi. Sheria ya mazingira inasimama na kutaka watu wasitishe shughuli zote hapa. Tutatoa adhabu kali sana kwa watu watakaoendelea na uchimbaji wa mchanga katika mito. Tutakamata mashine zitakazoingia, tutakamata magari yatakayoingia na tutafungulia kesi. Safari hii hatuna mambo ya faini, sijui ulipe hela uendelee. Tutakufungulia kesi na ikiwezekana uende kabisa mahabusu ukafungwe moja kwa moja kutokana na uharibifu huu. Ukiangalia zile nyumba watu wamelala usiku, ikitokea mvua imenyesha kidogo nyumba zile zikaenda, tutapata athari kubwa sana ya kuweza hata kupoteza watu kutokana na ujinga wa watu wachache ambao wanataka pesa kupitia kazi ambayo si sahihi na inaharibu sana mazingira yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la wazee Lazaro Sila ameipongeza NEMC kwa kuchukua hatua za makusudi kudhibiti shughuli za uchimbaji wa mchanga katika eneo hilo.
Natoa shukrani sana kuja uongozi wa NEMC hapa kwetu Kibwegere siku ya leo kuja kusimamisha huu uchimbaji wa mchanga katika huu mto Mpiji. Mto huu unatuletea shida sana kwa hali tuliokuwa nayo, unamomonyoka na hii hali iliyokuwepo hapa kila siku magari makubwa yanakuja kuchukua mchanga. Mpaka hivi tunavyosema baadhi ya nyumba kama mbili pale tayari zimeathirika, zimeanguka zile nyumba na wakazi sasa hivi wamehama. Huu mto ulikuwa ni mdogo sana, lakini sasa hivi mto huu umekuwa kama bahari. Kwa hiyo kwa kweli siku ya leo tunatoa shukrani sana kwa kusimamishwa huu mto huu kusimamishwa usichimbwe.
Endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani hapo mengi ambayo tutaweza kukujuza kuhusiana na athari za uchimbaji wa mchanga kwenye maeneo ya mito. Langu jina ni Emmanuel Samuel.